Kristo tumaini letu. Wapendwa wanafamilia ya Mwenyezi Mungu, leo tunaadhimisha sherehe muhimu sana ambayo ni chimbuko la maadhimisho yote katika mwaka wa liturujia. Somo la kwanza latoka katika hotuba ya Mtume Petro aliyeitoa alipokuwa akiongea na wapagani, hususan wakatekumeni waliokuwa wakijiandaa kupokea ubatizo. Ndugu zangu, anachosema hapa Mtume Petro ni ufupisho wa mafundisho yote ya Kikristo, na Petro anayagawanya mafundisho yake katika sehemu kuu nne. Mosi, anataja matukio makuu katika maisha ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu alikuwa mtu kweli kama sisi, isipokuwa tu hakuwa na dhambi. Yesu alienda huku na huko akifundisha habari za ufalme wa Mungu, akiponya wagonjwa na kutenda mambo mengine. Ndugu zangu, jambo la pili, Mtume Petro anataja kwamba huyu mjumbe wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo hakukubalika kwa walio wake. Wayahudi walimtesa, wakamtundika msalabani na hatimaye kumuua. Jambo la tatu, Mungu hakubali mjumbe wake aoze kaburini, ndiyo maana alimfufua. Na jambo la mwisho, ameeleza wajibu na utume wa wafuasi wa Kristo kuwa mashahidi wa Kristo. Kristo. Ndugu zangu, somo hili linatualika nini? Somo la kwanza linatualika tuweze kutafakari sana juu ya ushuhuda wetu kwa Kristo mfufuka. Shuhuda ni nani? Shuhuda ni yule aliyekuwepo wakati wa matukio husika, ni yule aliyeona kile kilichotokea, ni yule aliyesikia kinachosemwa. Hivyo sisi tunaweza kuwa mashuhuda wa Yesu Kristo. Ni lazima tuwe na mang'amuzi ya Kristo mfufuka, na mang'amuzi hayo tunapata wapi? Tunayapata kwa njia ya ubatizo wetu. Kwa njia ya ubatizo wetu tunaalikwa kuwa mashuhuda wa Bwana Yesu Kristo. Unamshuhudia wapi? Hata katika maisha yako ya kila siku, hata katika tenda yako ya maisha yako ya kila siku, unamshuhudia huyu Mwokozi, huyu mfufuka. Unapokuwa kwenye kundi la watu, je, unamshuhudia huyu Yesu Kristo? Je, unaweza kufanya ishara ya msalaba mbele ya watu wengi ambao wana imani tofauti? Unaweza ukawa kwenye kundi la watu au kwenye hoteli umeagiza chakula, lakini unashindwa hata kufanya au kupiga ishara ya msalaba. Je, wewe ni shuhuda kweli wa Yesu Kristo? Kristo. Wengine tunashindwa kupiga hata ishara ya msalaba, kufanya ishara ya msalaba, tunapiga tu vifua hivi. Sasa kifua kina shida hicho.
Uzima wa milele. Tuendelee kutenda mema kama ishara ya maisha mapya, ishara ya ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, katika Injili takatifu tumewasikia kina mama wakitoa ushuhuda. Hivyo masomo yanatangaza mapinduzi yaliyoanzishwa na Mungu katika jamii ya Wayahudi. Kristo. Ndugu zangu, katika jamii ya Wayahudi, wanawake katika familia za Kiyahudi hawakuwa na nafasi hata kidogo. Wanawake walihesabiwa kati ya watumwa. Mwanamke alionekana ni mtu wa kutokuaminika. Hakuruhusiwa kutoa maoni yake mbele ya wanaume. Lakini leo hii Mungu anamwenzi mwanamke na kuonesha heshima alionayo katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Mwanamke anashirikishwa katika kazi ya ufufuko na kwenda kuwa mashuhuda wa ufufuko wa mitume. Wanashuhudia tukio la ufufuko, na wakishashuhudia wanafanya nini? Wanaenda kuambia mitume. Hawa ndio walikuwa watangazaji wa habari njema. Wanawake waliodharauliwa, waliokataliwa, wanakuwa wa kwanza kutangaza habari njema, habari ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakisha kuwatangazia mitume habari njema, ndipo tunaona Petro na mtume wanaanza kujikokota kuelekea kaburini. Kwa upendo wa Kristo tumtumikie na kuwajibika. Je, mnawajibika? Kristo, je, mnawajibika? Unawajibikaje? Hilo swali lazima ujiulize mwenyewe. Unawajibika vipi? Wapo akina mama wanaowatupa watoto wao. Kristo, je, huo ni wajibu wako kama watu wa kutupa watoto? Wapo wanaotoa mimba, iwe kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Je, huo ni upendo wa Kristo? Wapo wanaowafanyia ukatili watoto wao. Je, huo ni upendo wa Kristo? Wapo wasiotulia katika ndoa zao. Je, huo ni upendo wa Kristo? Ndugu zangu, Pasaka hii ikawe nuru katika maisha yetu, ituangaze, itusaidie tuweze kujitambua sisi ni akina nani. Sisi ni wana wa Mungu, na kama ni wana wa Mungu tufanye nini? Kama wewe ni kiongozi wa serikali, je, unatumia vema uongozi wako au unajitutumua mbele za watu? Kama wewe ni baba katika familia, unaishi vema ubaba wako katika familia, au kipato chako kinakupa kiburi ushindwe kutimiza wajibu wako katika familia? Kristo. Hivyo Pasaka hii itufanye tuweze kutafakari ndani zaidi katika maisha yetu, vipawa vyetu, kazi zetu, majukumu yetu ya kila siku yasitufanye tuweze kushindwa kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yasitufanye Kubadili maisha yetu, maisha ambayo ni ya giza na kuishi maisha ya nuru. Hivyo tutumie vema kazi zetu, tutumie vema malezi yetu, wajibu wetu tuliopewa katika maisha ya ndoa. Tuwe wavumilivu, tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wa amani, tuwe watu wa furaha. Na tukiwa watu wa namna hii, tutaweza kueneza furaha kwa wengine, kwa sababu furaha inaanzia kwako. Ukiwa wewe na furaha, utaweza kuambia wenzako furaha. Ukiwa wewe na amani, utaweza kuambia wenzako juu ya amani. Kama mwenyewe ndani ya familia huna amani, huwezi kutangaza amani iliyo ya kweli, bali utakuwa ni mwongo, utakuwa mnafiki na utakuwa hujitambui wewe mwenyewe. Kristo. Hivyo tusali, tuziombee familia,